Kuwapongeza kwa kupata matokeo walioyapata ugenini kwa timu zetu zote mbili, na hususan Simba ambao ushindi wake wa sare ya bao 1-1 linamfanya awe amefuzu katika hatua ya robo fainali kwenye upande wa shirikisho, huku wenzao Young Africans wakijiweka kwenye mazingira mazuri, lakini kubwa kuliko yote ni fighting, ile unasema fighting ability, fighting capacity walioifanya kuweza kupata hayo matokeo. Haikuwa jambo jepesi, walikuwa wanakutana na timu bora na bahati mbaya sana mechi zao zilikuwa zinaamua pia fursa ya kusonga mbele au kutokusonga mbele. Kwa hiyo walicheza katika determination ya hali ya juu, walikuwa kwenye mapambano mazuri, na kama nchi tumepata faida ya timu yetu kuwaonesha moja kusogea moja kwa moja, lakini ya pili kujiweka kwenye eneo zuri la kuweza kusogea kwenye hatua ya robo fainali.
Ndio. Kwa mara ya kwanza katika michezo hii Simba amedraw kwenye toka ameanza michezo ya makundi.
Naam. Yeah.
Alikuwa anapata ushindi, anapata ushindi, jana amepata sare ugenini dhidi ya Bravos.
Ndio.
Timu ambayo ilikuwa idhaniwe kama inaweza ikamsumbua Simba. Unahisi kitu gani ambacho kilimsababishia Simba asiweze kuchukua matokeo dhidi ya Bravos?
Yes, Bravo katika amejipambanua kwamba ni mtu ambaye yuko bora anapocheza mechi za nyumbani. Kwa hiyo aliona kama ni fursa ya kutumia ardhi ya nyumbani kupata matokeo. Na kwa kuwa ameshinda mechi mbili kati ya tatu za nyumbani, itoshe kusema Simba yenyewe kupata sare ikapambana ili ipate sare. Lakini Simba alijipanga vizuri, alikuwa na discipline ya mchezo kwa maana kufuata mbinu na ufundi, kutimiza wajibu wa mchezaji moja moja na timu nzima kiujumla. Ndio maana alikwenda kwenye kupata alama moja, na hususan akiwa anatangulia yeye kwa goli moja lililoweka dilemma wapinzani, wakalazimika kubadili mbinu waende wanamfukuzia equalize kwenye goli ambalo Simba alikuwa nao. Kwa hiyo Simba alipanga, tunasema alichanga karata zake vizuri, akijua kabisa utamfrustrate home team endapo away team utatangulia kupata goli.
Ndio. Simba anarudi hapa nyumbani.
Naam.
Anaporudi nyumbani hapa anahitaji kupata pointi 3 ili aweze kujiweka sawa kwenye kundi.
Yeah.
Je, unaona nini wataenda kukifanya Simba kwenye mchezo wao wa Jumapili?
Yeah, Simba ni mzuri sana anapocheza away na ni mzuri sana anapocheza nyumbani, hasa kwenye mechi zinazoitwa za kimataifa. Naamini Simba atapata ushindi na atakwenda kutop up kundi kwa maana ya pointi 13 sasa. Kwa sababu advantage kwa Afrika ya home ground ni kubwa sana. Ndio maana hawa tumewapongeza kwa sababu wameenda kupata alama kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo hili niseme kabisa kwamba hapa nyumbani kitakachoongezea ni ile majority support, kwa maana mashabiki kujitokeza kwa wingi kutaweza kuwapa match determination kuwa kubwa sana.
Kwa misimu kadhaa hivi Simba kuingia robo finali sio shida kwao katika klabu bingwa, lakini ukija kwenye upande wa shirikisho wanajitahidi kuingia robo finali. Je, unaiona Simba ikivuka kwenda nusu finali?
Ya, kwa upande wa shirikisho naona kabisa nafasi ya kuvuka kwenda katika hatua ya nusu fainali. Mara nyingi walipokuwa wanapata wakati mgumu kwenda kwenye nusu fainali walikuwa kwenye Champions League ya Afrika, ambao maybe pale timu 8 zinazobaki ni za kutoka mataifa ya magharibi ambayo yalikuwa yameadvance huko wakina Esperance, hawa wakina Ahly labda na kina Zamalek na wengine. Ndio maana ilikuwa inakuwa ngumu sana. Lakini kwa nyakati hizi ambazo hata sisi tumeadvance kwenye sajili zetu, kwa maana timu za Tanzania zina wachezaji wazuri ambao wanaweza kupambana kwenye level hiyo, na muona kwenda atatoka kwenye hatua robo finali na kwenda kwenye nusu finali.
Sawa. Jana baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wameonekana hawana furaha dhidi ya Che Malone ambaye alifanya kosa likasababisha goli.
Naam.
Unamzungumzia Che Malone?
Ya, Che Malone kwa kweli kwa position anayocheza ana risk timu muda mwingi, anaihatarisha timu kwa aina ya kuwarahisishia kazi au kuwarahisishia jukumu opponent, kwa maana wapinzani. Yeye amekuwa anafanya tunasema defensive assist, yani pasi ya mtu anayejihami unawapa pasi ya msaada kwenye kufunga. Kwa mchezaji mkubwa kama Che Malone, kwa maana ni kwa taifa analotoka, sio sahihi sana. Kwa hiyo watu wanapiga makelele kuona kile kinachofanyika, lakini wanahitaji kumvumilia kwa sababu kwa mfano dirisha ukisema umbadili yeye umdrop, dirisha la usajili limebakiza siku chache sana. Unaweza ukampata mtu lakini atakuja kukop akamechi na timu kwa kiwango gani ili muendelee na mapambano. Kwa hiyo solution wanaweza kuijudge vizuri kwenye dirisha kubwa, ndio unaweza ukamdrop ili umlete mtu mbadala ambao yuko na usahihi zaidi kuliko Che Malone. Che Malone anachotakiwa yeye mwenyewe ni kuepuka confidence zisizo na ulazima. Amekuwa kama mtu anayejiamini sana, aoni uhatari pale wanaposhambuliwa, anataka kucheza kama katika tamaduni au attribute za midfielder. Mwisho wa siku anakwenda kufanya makosa makubwa kama yale. Si jambo la kheri kwa sababu makosa makubwa yamekuwa mfululizo. Kama mechi 5 unafanya makosa makubwa mawili ambayo yamegharimu timu kupata magoli, maana yake huko mbele inaweza ikawa hatari zaidi.